1,
Mimi nimezaliwa Dar, lakini kwenye Sofia nimeimba nimezaliwa Dodoma.
Okay.
Yeah, lakini base yangu mimi iko Dodoma. Umeona ukoo wetu, babangu alipokulia, malezi, kila kitu. Na mimi mwenyewe maisha yangu ya utoto nilikuwa Dodoma.
Mm.
Mambo ya mila mila, unajua watoto zile sijui kwa sababu sisi Dodoma mkiwa watoto mnakaa kama kambi hivi, kama mwezi hivi, mnakuwa kambi wadogo, mambo ya jando sijui nini, mnakaa huko mnapewa mafunzo nini nini.
Mm.
Kwa hivyo ile kwangu mimi naona ni kama ni sana kuzaliwa tu kule.
Okay.
Dar es Salaam nimezaliwa Vingunguti, Vingunguti wilaya ya Ilala mwaka 1989.
Milongoti.
Namba 2,
Shule ya msingi nimesoma Vingunguti, Vingunguti Primary School mwaka 97 hadi 2003.
Okay.
Sekondari nikachaguliwa Dar es Salaam Secondary School iko Mnazi Mmoja. Mtaa Gerezani pale Kariakoo, Kariakoo, Kariakoo.
Sasa.
Yaani Kariakoo kama Mnazi Mmoja fulani, mtaa Gerezani pale.
Mm.
Dar es Salaam Secondary School.
Okay.
Baada ya hapo nikachaguliwa Azania High School form 5 na 6 2008 hadi na 10.
Mm.
Namba 3,
Nakumbuka BSS moja ilifanyikaga Billicanas. Nimeenda na suruali ya shule nimevaa chini, juu nimevaa nguo ya nyumbani. BSS ya kwanza kabisa ile. Nishiriki mimi BSS ya kwanza.
Lakini okay.
Pale nilikuwa bado sana kuimba, nilikuwa mwenyewe nikiimba nilikuwa sijisikii. Umeona, kwa maana kwamba yani sijui nakosea au napatia. Sasa hivi nikiimba najua kabisa kwamba hata kama na record, naambia producer, hapo nimeimba flat, naomba nirudie.
Mm.
Umeona hapo sijaimba vizuri, hapo haijatoka vizuri. Kwa kipindi kile hujui chochote, na unaimba tu kama vile uelewi kwamba unaimbaje, unasikikaje, hujui. Kwa hivyo sikupata nafasi. Nilipita mchujo wa kwanza ule wa watu wengi nilipita, uliofuatia nikadunda.
Mm.
Namba 4,
Unajua mimi nilianza mziki kisirisiri mapema, kwa maana kwamba nilikuwa napenda tu nyimbo, naandika nyimbo kwenye daftari, umeona, lakini nilikuwa sijapata bado confidence ya kumwimbia mtu kiivo, yani ilikuwa kama utani.
Mm.
Lakini kufika ile sekondari form 3 ndo siku moja nikamwimbia Stereo. Stereo alikuwa yeye ana rap. Yaani Stereo anaingia tu pale form 1. Mpaka walimu walikuwa sometimes wanaangalia wanasema huyu mbona kama gangster sana. Yaani alikuwa anaonekana ni rapper kabisa, yani umeona.
Yeah.
Namba 5,
Baadaye sasa siku moja hivi nimepata confidence zangu, nimetoa nyimbo yangu moja kwenye madaftari nikamwimbia Stereo verse moja. Mwanangu, hebu nisikize mwanangu, naimba. Nikamwimbia mwanangu akasema, mwanangu una sauti nzuri, kwani usijiweke pale ma THT mawapi nini ukapata pata msasa. Hiyo tuko form 3, form 4, form 3 kuingia form 4. Kwani mwanangu usiingie sehemu kama ma THT pale? Kipindi hicho THT kuna Buibui.
Mm.
Umeona Buibui ndio ametoa wimbo wake Mwasiti ile nini niambie rafiki.
Yeah.
Kwa nikamwambia da mwanangu kweli kweli. Nikakausha, ilipofika form 4 ndo nikaenda.
Mm.
Namba 6,
Mimi nawaambiaga hata wasanii wengine ambao wa age yangu, naambia unajua nyinyi Baisa katu inspire watu wengi sana, tutake tusitake, kwa sababu kwa age yake afu akatoka, kila mtu akaona da, yani I wish niwe kama Baisa, I wish ni wengi, yani hata wasanii wa era miaka 25, wenye umri miaka 25, 26, 24, 26 hapo somewhere hapo katikati, wengi Baisa ametu inspire kiukweli.
Kwamba. Mm. Au sio kweli? Mm. Yeah. Mm. Baisa mwisho. Okay.
Namba 7,
Nakumbuka kuna movie moja inaitwa Wrong Number, amecheza Hemedi Monalisa. Uweze amini mshikaji wangu nikwambia mimi niliproduce ile movie. Ilikuja pale pale, ilikuwa chini ya pale pale, umeona?
Okay.
Ilifanyikia yani pale pale project yake ilifanyikia pale pale THT. Mwanangu mimi nimeproduce, nimetafuta location, sijui Best Bite, sijui wapi wapi, magari ya kushutia nini, kulipa watu, kufanyaje, mpaka nikasema da.
Eh.
Lakini ile movie nadhani kwa sababu za kibiashara ikaandikwa produced by Zamaradi and Bernard Paul and Edward Joseph.
Mm.
Kwa hiyo jina langu alikuwa la juu pale.
Oh yeah.
Umeona, nadhani kwa sababu ya biashara nini.
Yeah, sure.
Yeah.
Namba 8,
Kabla ya Mbezi nilianza kwa Manuota, nilienda kutafuta nafasi, kutafuta lebo. Manuota akaniambiaje? Ben Pol, Beni, kipindi hicho anaitwa Beni tu. Bado Ben Pol hajazaliwa.
Eh.
Beni, unajua dunia hii ya sasa hivi watu ubize na nini, mtu hawezi kukwambia eti niimbie. Wewe bwana, wewe mimi naimba, najua kuimba, naomba lebo, naomba mnitoe. Mtu akamwambia eti niimbie, imba.
Mm.
Hamna kitu kama hicho. Record kitu hata kwenye studio uchochoroni, afu lete hapa tutakusikiliza.
Mm.
Umeona? Au labda mpe mtu yoyote anaweza kasikiza hata kwenye gari au nini, akaona kama wewe labda unaimba vizuri lakini production mbovu, akakusaidia. Lakini mtu hawezi kukwambia eti niimbie hivi, yani iko kiasili yani.
Mm. Yachosha pia.
Kwa hivyo nikachukua ushauri wa Manuota, nikaingia mtaani sasa na kina producer Mbezi, nikarekodi nini. Nikarekodi wimbo wangu mmoja, nakumbuka Godzilla alikuja pale kwa anafanya mixtape yake kwa Mbezi. Kipindi hicho Godzilla tayari ma freestyle nini.
Yeah.
Nikamwomba brother, mimi naomba unipigie intro. Akapiga intro na you know what I'm saying, nini nini.
Kisa eh.
Akapiga ile, nikaichukua ile CD, sasa nikaanza kuzunguka nayo.
Sikuanzia kwa Manuota, nilienda MJ, nikaenda Kolama, nikaenda Tongwe. Sehemu zote hizo nilizopita huko watu walikuwa hawana muda yani busy yani.
Au kusikiliza.
Mimi nasema kama na mimi nachukulia kama watu walikuwa busy. Hakuna haijachukuliwa CD wala haijasikilizwa. Umeona?
Da.
Kwa hivyo nilipofika Tongwe, Jaimada akaniambia, mwanangu umekuja na CD yako.
Eh.
Mimi mwanangu mimi nataka nimsikize mtu anavyoimba mwenyewe live. Unaona kana sasa ni tofauti na alivyosema wote.
Ndo nacho. Sasa.
Nikamwambia brother, mimi fresh na kuimbia sasa hivi kama unataka nikuimbie. Akaniambia subiri. Sasa unajua nini dogo? Mimi sitaki hata kukusikiliza. Lakini studio yangu mimi hapa na kipindi hicho sasa 2010 studio yangu mimi narekodi kwa 300,000. Lakini wewe ninavyokuona kwanza unakaa wapi? Kama mimi nakaa Gongo la Mboto.
Eh.
Umeona? Nakaa Vingunguti. Sasa nikaona Vingunguti kama karibu hivi.
Eh.
Nikaona jamaa anaweza sinionee huruma. Nikamwambia wangu mimi nakaa Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Akaniambia sasa wewe mwanangu nenda katafute chochote unachoweza kulipa. Mimi studio yangu nachaji 300,000, lakini wewe katafute chochote kwa sababu ninavyokuona wewe unaweza ukashindwa kupata 300,000.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia poa bro, asante bro. Nikaondoka.
Namba 9.
Duke alikuwa anamrekodi Nikki Mbishi Playboy. Kumrekodi Nikki Mbishi Playboy alivyoniona mimi sasa Mbezi aliniambia mwanangu nisaidie kunilinki na Duke, unafahamia naye kidogo. Nikamwambia mwanangu sio kivile. Umeona? Kwa hiyo kufika pale kwa Duke, Duke akaelewa, akamsikiliza jamaa, mambo yao yakaongea si mambo ya software si za nini Mwa sijui nauza nini, sijui na nini nini, sijui nini nini.
Production ya.
Tukaingia studio ndani.
Eh.
Tukakuta Niki anarekodi Playboy. Duke akakumbuka akasema wewe mwanangu si unaimba imba?
Eh.
Hebu ingia pale naomba ufanye hizo ama Playboy.
Mm.
Umeona? Ambazo Niki anazifanya hizo kwa hip hop, wewe usipige za kuimba zake. Kaambia poa. Nilivyoingia mwanangu nikazipiga nikasema huyu jamaa huyu Duke si ndo Duke huyu?
Eh.
Ngoja nimuonyeshe. Nikaimba pale, nikapiga zile afu nikamwambia brother samani, naomba nipe chorus ya mwisho nataka kujaribu kitu.
Mm.
Umeona? Nikapiga zile adlibs zile I'm a playboy, oh, I'm a playboy. Zile nikazipiga zile nyingi nyingi.
Eh, eh.
Umeona? Safi safi safi. Nikaondoka tukamaliza pale na jamaa akamaliza naye kuongea tukaondoka. Siku moja Duke kakaa studio ametengeneza beat ya Pata Raha. Akampigia Mbezi. Mbezi vile dogo alikuja naye anapatikana.
Eh.
Mbezi akanipigia, mwanangu Duke anakutafuta, anakupigia simu sasa hivi. Duke akanipigia simu, mwanangu unaweza ukaibuka studio. Kufika studio akaniuliza, bwana una mkataba na mtu yoyote, umesign sehemu yoyote, una commitment popote?
Mm.
Nikasema sina. Sikiza hii beat, andika chochote hapo. Tukiitoa huu wimbo, chochote kitakachopatikana tunagawana nusu nusu.
Mm. Oh, yeah.
Tukiuza wimbo, ukifanya show ya huu wimbo, ukifanya nini.
Mm.
Kwa hiyo nikaurekodi ule wimbo pale, nikaandika pale pale, nikasema jamaa katoka nje kaniacha studio, beat inalia sauti kubwa. Nikasema huyu jamaa huyu leo hapa hatoki. Umeona? Nikaandika ule wimbo ndani ya kama dakika 45, nimeandika chorus na verse.
Namba 10.
Kwanza nilikuwa naona sifa, baadaye nikaanza kuona shida. Kwa sababu jina kubwa, video inachezwa kila saa, lakini bado maisha hayaendi, bado shows hamna, bado mzee unakula kitu cha basi nini.
Okay. Eh.
And sometimes unavaa shati la kwenye video, unapanda nao daladala, kwa watu wanakukumbuka vizuri zaidi. Kwa hiyo umeshikilia bomba hivi na watu, afu watu wamekujua.
Eh. Hapo ngoma yako ina kiki kinoma yani.
Ngoma ina au afu watu wengine sasa mtu anakuona hivi pap, anakuona anaanza nikupata nini nini au
Eh. Wasi una mind kweli, upendi yani.
unaona jamaa vipi usi angekausha tu au ndo ananionyesha kwamba kanijua. Kwa hivyo hiyo ikaenda hivyo, yani mzee jina kubwa mzee, umeona anazunguka mpaka akaja ma nomination mzee ya tuzo zile kwa mara ya kwanza.
Eh. Mm.
Bado life haija change, show hazijaanza kuitika.